Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi ta'ala tupo katika kipindi kingine ambacho kimebeba anwani ile ile, Albaitu Said. Albaitu Said, tuliishia katika kuzungumzia nyumba yenye amani imefunikwa na huruma, watu kuoneana huruma, kupendana na kujali, kuvumiliana, kuwa na subra. Na leo biidhnillahi ta'ala tutazungumzia moja katika ile alama ambayo ni Baitu Said, nyumba ambayo ina utulivu, nyumba ambayo ina amani. Na haya takriban yote ni kuweza katika ile njia ya kuweza kwenda kuijenga nyumba yetu iwe ni nyumba ambayo itakuwa makutano yetu duniani, mwisho tunakwenda kukutana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika baadhi ya mafunzo mazuri ambayo yatakiwa Ahlul Bait wawe nayo ni kuweza kuchunguza marafiki, marafiki ya watoto wetu, marafiki wako wewe mwenyewe mwanamme, marafiki wa mke, mashoga, ambao wale ndio wanaingia ndani, wanachukua ya kwetu wanapeleka nje, alasdiqa. Mpaka kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innama mathalu jalisi salih wa jalisi su kahamili lmiski wa nafikh lkir fahamilu lmiski imma an yuhdhiyaka wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu rihan khabitha. Afwa, hamil lmiski imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu rihan jayidan au rihan salihan. Na nafikh lkir imma yuhrika thiyabaka wa imma an tajida minhu rihan khabitha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kapigia mfano Mtume wa Mwenyezi Mungu na jalisi salih. Na hapa inaonekana mtu anaathirika. Wakati mwingine nyumba ina furaha, lakini wale mmoja mmoja wanaoingia wana athari gani? Nani anaingia nyumbani kwako? Wakati mwingine ndio maana mpaka tumeambiwa anaingia abishe hodi, na akiambiwa arudi arudi, na wala asione kwamba ni kero. Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, enyi ambao mmeamini msiingie nyumba ambazo sio nyumba zenu mpaka istinas. Wanasema istinas pia muone, mtembee wakati maalum, kisha watusallimu ala ahliha. Bali aya nyingine, fa illam tajidu fi ahadan fala tadkhuluha. Maanake nyumba mpaka kufanywa hivyo inakuwa kule kubisha hodi, manake kusiwe ukachukua baadhi ya vitu ukavipeleka eneo jingine. Kuna baadhi ya vitu wenyewe ni siri ndani ya nyumba. Mara nyingi sana tunajikosea kwamba kuona nyumba yenye furaha ni ile nyumba ambayo ina marafiki wazuri, na yote ni hifdhul asrar, kuhifadhi siri za nyumba. Wakati mwingine mtu kuna siri nyingine zinaweza zikasikika kwa sikio, nyingine zinaweza mtu hawezi asisikie, lakini kwa kuziona tu. Na ndio maana hata kipofu au msema mlemavu wa macho haruhusiwi kuingia sababu eti kwamba haoni. Kuna aibu nyingine zinasikika. Au bwana huwezi akaingia tu hana sababu hasikii. Kuna nyingine zinaonekana. Kwa hiyo hata mlemavu wa kutokusikia, mlemavu wa macho pia abishe hodi. Kwa nini? Nyumba zimehifadhiwa. Nyumba ni ulimwengu mwingine. Na ndio maana katika baadhi ya vitu ni lazima nani aingie, nani asiingie. Ndugu yangu mtazamaji, katika maafa makubwa yanakuja kuharibu nyumba zetu ni kuja kuwaingiza kila man dabba wa habba, kila mmoja aingie tu. Mwingine anaingia naye ndani ya nyumba, unaona anapata shida, umenunua kiji TV chako mwenyewe tena pia haujakilipa chote, anavyohangaika, anavyokutolea macho hivi. Akiondoka siku mbili tatu kuta TV mara imeharibika. Hasad. Naye anaingia ndani ya nyumba. Kwa lazima ikhtiyari al-asdiqa. Bali kuna wengine ni wa kuishia mlangoni tu kama za shida zao, lakini sio kuingiza kwenye sitting room. Wakaona baadhi ya vitu. Mwingine akaona saa tu atembea kitikiti. Haba kuna saa yako umeipata wapi? Sababu Yatembea ikitoka kwenye moja yaenda kwenye mbili moja kwa moja, alafu wala haipotezi majira, sio kupita pita sekunde moja moja. Ikitoka kwenye moja inatua kwenye mbili, mbili tatu, hivyo. Umeona kuipata wapi mwenyewe sijui hiyo. Umetafuta mafundi wamekuja kukutengenezea, pia inawezekana ikamuumiza ile, ikawa ni sababu akaja fadamara alhaya, akamaliza uhai wako. Nani ambaye anaingia ndani ya nyumba? Ikhtiyar al-asdiqa. Hata mtoto wako pia nani anamleta nyumbani? Kuna macho, masikio yanabeba vitu napeleka nje. Albaitu said haingii kila mtu. Qala Allahu ta'ala, awaambie masahaba, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyuta an-nabi, msiingie nyumba ya mtume tu, msiingie ovyo ovyo. Lakini idha du'itum fadkhulu fa idha ta'imtum fantashiru wala mustanisina lihadithi. Kwa nini? Inna dhalikum kana yu'dhi an-nabi. Ile kuingia ovyo ovyo mtume Mwenyezi Mungu anachukia. Fayastahi minkum wallahu la yastahi min alhaq. Kwa ile nyumba ina karama. Kwa ile ndugu yangu mtazamaji, nyumba zetu wakati mwingine tuna vitu vingi vinaharibika nini hivi. Wengine sisi wana uwizi, wengine wanakuja na tabia zao mbaya wanaziingiza kwa watoto. Hasa wakati mwingine kuna kuchukua mfanyakazi humjui yukoje hivyo, nampa malezi ya mtoto wako. Wallahi huwezi kuamini, ukikaa nyumbani ukitaka kuangalia ule Uislamu ule ulivyo na watu wanaoingia, unakuta kwamba huyu hafai kuingia. Pamoja na kwamba wewe mchawi, hupendi watu kadha kadha, lakini weka nidhamu ndani ya nyumba yako, kusiingie kila mtu. Wallahi hii itakuwa ni aslah yako na itakuwa ni asad laka wa libaitik, ni furaha kwako ndani ya nyumba yako. Na nyumba ngapi zimeharibika kwa sababu aliingizwa mtu tu, alikuja ingia mwanamke tu amsuka mke wa fulani, kamsuka mpaka kamaliza, kaondoka pale, kamjaza maneno machafu machafu. Mume ana tabia akitoa salamu mwanamke anaitikia kwa madaha na furaha, aisikie siku hiyo kimya. Afika mkuta mkake yuko kama pale kavimba. Akasema, ya Rabbi, alioniharibia mke wangu, naomba Mwenyezi Mungu na yeye umharibie maisha yake, naomba Mwenyezi Mungu mtie upofu. Sema pale pale alipo, ilikuwa ni usiku, kawa haoni. Akasema, jamani, nipelekeni kwa fulani, inawezekana ni maombi yake haya. Mke wake inawezekana kamwambia, mume wake ndio mwambia. Ogopa watu wanakuja kumsuka mke wako, wanamsuka nywele, wanamsuka kichwa, lakini takriban wanaingiza mengi katika manywele. Mimi nimalizie, lakini nikikwambia kwamba albaitu said, nyumba hiyo sio kama anaingia kila mtu. Usijifunge sana, unahitaji watu, lakini usijiachie sana ukaweza kuwaingiza watu ambao watakuletea madhara kwenye familia yako. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.